Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na video hizi Tiffah, Nillan, kina Zuchu hapa wakiwa wana enjoy kweli kweli na kufurahi kwa pamoja. Kama nilivyokuambia kwamba leo bwana tuko na hizi video. Siku ya jana Zuchu alikuwa amewatoa out kuwapeleka Kunduchi Beach hawa watoto kuenjoy nao, kufurahi nao. Naona bwana, na hapa comment za watu ni nyingi kwenye hizi video. Huyu akasema kwamba Zuchu na Nillan wana bondi nzuri sana, kwa sababu kwamba sana mpaka raha kweli kabisa. Yeah, huyu akasema kwamba raha sana, yani kwa sababu kwamba haijawahi kutokea kwenye mahusiano ya kaka yetu mwanamke akawa close na watoto wa Zari Boss Lady. Zuchu ana kiti chake peponi aisee. Yakasema kwamba sana tu nimependa pia mtoto Juta huyo hana nafasi kwa Baba T, anajipendekeza kwa Zuchu. Eti mtoto Juta huyo. Kwanza ana maana gani hapa kusema mtoto Juta huyo? Eti Nillan anajipendekeza kwa Baba T, hana nafasi. Yakasema kwamba tatizo wanawake wengine walikuwa wakianza mahusiano na Diamond Platnumz wanataka kushindana na Zari. Wanaunda matimu na kumtaka Zari Boss Lady na kumtukana Zari Boss Lady na watoto wake. Wakasahau kuwa Diamond Platnumz kwa hawa watoto hauambii kitu. Yakasema kwamba wewe ndio unayejua kuwa hana nafasi kwa Baba T, ila yeye anajua hilo ila yeye anajua hilo umeshamwambia kwamba ila yeye analijua hilo umeshamwambia, maana inaonekana uwepo wake hapo unakukera sana wewe. Yakasema kwamba Team Zuchu gather here, kwa sababu kwamba Nillan na Zuchu wake. Zuchu, you are the best and you are loved, know that. Yakasema pia kwamba mungeingia kwenye kimbunga jamani. Yakasema kwamba Zuchu na watoto wake, kwa sababu kwamba wapi hii Dar es Salaam. Yakasema pia kwamba huku kwetu ni raha tupu. First class family Simba .ccm na mzee Popo kazi wanayo. Yakasema pia kwamba ila Zuchu hapana isee. Yakasema kwamba chatu hana maajabu. Zuchu na huo mwili wako utadhani dada yao mkubwa. Kwa sababu kwamba Zuchu hukawii bwana utoto, kwamba Zuchu hukui bwana utoto mwingi. Kwa sababu kwamba ucheza na watoto ikifika kwa nyumba simba anataka mzigo. Yakasema kwamba kwanza Bwana asifiwe na furahi kuwaona wote. Kwanza Bwana asifiwe na furahi kuwaona wote. Huyu akaja akasema kwa sababu kwamba Zuchu ni mtoto wa 80 hivi, lakini tabia zake ni za mwaka 2005. Kwa sababu kwamba she was born in 1993, very very young. Kwa sababu kwamba nyie Zuchu kuna watu anawaumiza roho maskini, ndio ishatokea. Anasema kwamba mimi nawapenda hawa watu, kwa sababu kwamba sana tuna bado wakimuona hivi roho zao zinawauma. Huyu akasema pia kwamba mom and his kids and his kids enjoying. Huyu akaja akasema and her kids, sio his. Kwa sababu kwamba kukupenda tu anasema kwamba kukupenda tu unatuwakilisha vyema sana Zuchu. Kwa sababu kwamba Zuchu upo kama kitoto fulani hivi. Kwa sababu kwamba huyu hata akiwa mama hapati tabu. Anasema kwamba maana ye mwenyewe ni kama mtoto mtoto vile. Yakasema kwamba yeye ndo kawa mtoto sasa. Yakasema kwamba anaenjoy kushinda hata watoto. Kwa sababu kwamba jamani, kumbe queen wangu ni mtoto wa mwaka 2000 na mniambii. Nampenda sana huyu, sijutii kukupenda Zuchu. I love you so much. Kwa sababu kwamba Zuchu anaenjoy zake tu kwa sauti ya Chimama. Yakasema kwamba Zuchu kama mtoto, Zuchu kumbe katoto kwa 2000. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje Zuchu kama mtoto. Allah kupe maisha marefu Zuchu, yenye furaha na amani, afya njema mashallah. Huyu akaja akasema pia kwamba Zuchu kumbe katoto, kwa sababu kwamba yani ukafanana na vitoto kweli. Anasema kwamba umewapa furaha, hawatasahau maishani mwao. Zuchu anacheza na watoto wenzie hadi raha. Zuchu kama mtoto mdogo vile. Wenye roho mbaya wako wengi sana. Baba T, Zuchu ni mmoja tu. Yakasema pia kwamba jamani, Zuchu kama mtoto, anasema mwepesi sana, hongera sana kwa furaha ulionayo. Anasema wengine hawana, ubarikiwe sana mno Zuchu.
Huyu hapa anasema kwamba wenye roho mbaya wako wapi? Baba T ni mmoja tu. Amerudia comment by the way. Jamani, Zuchu kama mtoto mwepesi sana, hongera sana kwa furaha uronayo, wengine hawakubarikiwa. Amerudia pia comment huyo. Do. Yakasa. Anasemaje huyo? Anasemaje huyo? Anasema kwamba Zuchu you are so nini hii? Anasema you fit in any situation. Kwa sababu kwamba family kwanza. Malkia anakupenda sana. Huyu akaja akasema kwamba du, yeye ndo kawa mtoto sasa. Yeye akasema kwamba kukupenda tu Zuchu ndo kitu najua. Jamani, kumbe Zuchu wangu ni wa mwaka 2000. Yakasema kwamba budget ya Zuchu ni ndogo sana, yani kapo natural kinoma, alafu bonge la manzi. Yakaja sasa pia kwamba kitu nimegundua Nillan anampenda sana Zuchu. Family kwanza. Malkia anakupenda sana. Zuchu katoto cha mwaka 2000. Dada anapenda sana kucheza huyo. Furaha ndiyo kila kitu katika maisha. Furaha maizuu, ukiwa unacheza na watoto na wewe kuwa kama mtoto. Nawapenda sana, ndio maana walimu wa chekechea hufanya hivyo. Zuchu kaguzi, nikupe hongera sana zako mama. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Huyu akaja akasema pia kwamba mimi anasemaga jamani, Zuchu fungua shule ipe jina la Good People Nursery and Primary au Good People Secondary. Anasema walai shule itajaa sana na utashangaa vile Mungu amekupa kibali cha watoto dada. Shamira Kimkyando, Zuchu warai, fanyeni hii kitu kazi, fanyeni hii kitu kazi, fungeni shule, mtaona wenyewe. Kuna watu wanafungua shule zinafungwa kozi, anasema kozi shule is not just about having the money to build and pay teachers. Anasema kuwa na shule ni wito na kibali pia. Na hivyo vitu Zuhura, Zuchu the lioness with no competitors unavyo. Anasema kwamba she can do it.
Sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.